Ninataka,
Nataka nikuabudu, nataka
ninataka nikuabudu,
kwa kuwa wewe ni mwema. Nataka nikuabudu, nataka nikuabudu, nataka
ninataka, ninataka nikuabudu
kwa kuwa wewe ni
kwa kuwa wewe ni mwema.
Nyumba yangu ikuabudu,
Watoto Watoto wangu wakuabudu, ninataka nikuabudu,
wangu wakuabudu, nataka nikuabudu, kwa kuwa wewe ni mwema.
Haleluya.
Tabia zangu
Tabia zangu zikuabudu,
mwili wangu
mwili wangu kuabudu, Ni kwa sababu wewe ni mwema, Vyote vyangu vitakuabudu
nataka kwa kuwa wewe ni mwema. Nataka nikuabudu, nataka nikuabudu, nataka nikuabudu, kwa kuwa wewe ni mwema.
Ninataka, ninataka
Nataka nikuabudu, nataka nikuabudu, nataka nikuabudu, kwa kuwa wewe ni mwema.
Baba yangu, wangu, Mume wangu wa kuabudu, mali yangu ikuabudu, vyote vyangu vikuabudu, kwa kuwa wewe ni mwema. Mume wangu wa kuabudu, mali yangu ikuabudu, vyote vyangu vikuabudu, kwa kuwa wewe ni mwema.
Wangu wa kuabudu, yangu ikuabudu, Wacha vilivyo vyangu Nataka nikuabudu, nataka nikuabudu, nataka nikuabudu, kwa kuwa wewe
Baba yangu, Mungu nataka nikuabudu kwa kuwa wewe ni mwema.
Nataka
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuinuliwa Ni wewe wa kuabudiwa, ni kwa sababu wewe ni mwema.
nataka nikuabudu, nataka nikuabudu, kwa kuwa wewe ni
Haleluya, wewe ni mwema. Yote Baba nipitia, yote Baba unaijua, nataka
Haleluya. Yote Ninataka nikuabudu mwana wa Ni kwa sababu wewe ni mwema.
kwa kuwa wewe ni Yote Baba nipitiayo, yote Baba unaijua, nataka nikuabudu kwa kuwa wewe ni mwema.
Unayajua Unajua yote Unajua yote Ndio maana nataka nikuabudu Yesu, Nataka nikuabudu,
Ninataka nikuabudu Ninataka nikuishie, ninataka nikutukuze Mwana wa Mungu. Maisha yangu yote nataka nikuabudu wewe, nyumba yangu ikuabudu, huduma yangu ikuabudu Jehova. Ni kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Jehova, kwa kuwa wewe ni mwema.
Wewe ni
Matendo yangu ya kuabudu, huduma yangu ikuabudu Nataka nikuabudu uishie milele
Jehova. Haleluya, Ni wewe tu Jehova, Ni wewe tu wa kuabudiwa, ni wewe tu ni wewe tu wa kuheshimiwa.
Matendo yangu ya kuabudu, huduma yangu Nataka nikuabudu kwa kuwa wewe ni mwema.
Nasema ni asante, ni kwa sababu Nataka nikuabudu,
Ninataka nikuabudu kwa kuwa wewe ni mwema.
Nataka nikuabudu,
Ninataka,
nikuabudu, nataka
ninataka nikuabudu
kwa kuwa wewe ni mwema.
Haleluya, haleluya Jehova, ninataka nikuabudu siku ya leo, nikuinue, ninataka nikuheshimu, ninataka nikutukuze, ni kwa sababu wewe ni mwema. Uketie kwenye kiti cha enzi, umeinuliwa juu sana, unastahili sifa. Oh, ninakuabudu Baba, ninakuabudu mwana wa Mungu.
Nashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa ndani ya studio ni zetu, na kama kawaida, mtazamaji, mimi nakwambia huwa sikuangushi, huwa na sikuangushi, huwa sikuangushi. Ni wimbo wake wa mgeni ambaye tunaye Ndani ya studioni zetu siku ya leo, ambapo mtazamaji atakuwa anatueleza mengi kuhusu muziki, alianza lini, na pia atakuwa anakuelimisha wewe ambaye uliye pale nyumbani na unahitaji kuzungumza nasi. Kwa hivyo mtazamaji, kumbuka kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu na pia pale kwenye mtandao wa Facebook. Wengi wameweza kuwasiliana nasi na tunashukuru sana. Kwa hivyo mtazamaji, itakuwa anaweza kupitia baadhi ya zile message ambazo zimetumwa, na baadaye pale mtazamaji itakuwa anaweza kualika mgeni ambaye tuliye naye ndani ya studioni zetu, ambapo atakuwa anatueleza mengi. Na pia mtazamaji, katika safari ya uimbaji, katika safari ya kile ambacho unachokifanya, usikate tamaa. Kuna matumaini mtazamaji. Kama jinsi ambavyo unaanza miaka 2, mwaka mmoja, kwamba utakuwa unaisha, utakuwa umeenda mbali, utakuwa umebadilisha hivi your video. Umeanza ukiwa chini, umeanza na mtu 2,000, ipo wakati utakuwa na ushuhuda ukafika 5,000 wa 20,000, utakuwa na ushuhuda. Kwa hivyo siku ya leo mtazamaji, mgeni wetu ambaye ndiye ndani ya studioni atakuwa anatueleza mengi zaidi na atatueleza safari yake ya uimbaji. Kwa hivyo mtazamaji, ningependa niende kuangalia wale ambao kuna watu walikuwa wamesema sijasoma jumbe zao kwenye mtandao wa Facebook na nitapitia kwa haraka sana. Anasema naitwa Hagi Jue, anasema wow, niko ndani, thank you so much, God bless you. Elizabeth Amenda anasema hapo sasa ni Television, oye, thank you, oye, tuko ndani kabisa. Anasema nane huyu Kuna wengi walikuwa wametuma jumbe zao, zingine zinapotea, lakini mtazamaji, lazima nitazisoma kwa wote ambao. Karo anasema Tasia, tuko locked kabisa, God bless you. Fredrick Maluki anasema niko ndani kabisa nikiwa Kayole Junction, nichezee wimbo wa Apostle Smart inaitwa Mwia Iwe Munene. God bless you. Tutakuwa tunakuchezea kwa muda usio kwa mrefu. Asante sana kwa sababu ya muda, na pia ningependa mwimbaji wetu ama mgeni wetu aweze kujieleza na tuweze kumpata vizuri. Wacha tuweze kusikia ni kipi ambacho ameweza kukuletea wewe uliye ndani ya studio zetu mahali popote ulipo. Kwa hivyo tunakushukuru sana, na mtazamaji, kumbuka ni mengi tumekuandalia, sijui unazungumza nasi tukiwa wapi. Kwa hivyo karibu sana, nashukuru jinsi kwamba uko nyumbani, tungependa tuweze kukusikiza. Asante, tueleze kwamba unaitwa nani na unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Mildred Malesi. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu na napenda kutumikia huyu Yesu.
Asante.
Asante sana.
Malesi. Malesi ni mwimbaji ama Malesi tu ni mama tu ama Malesi ni mtu wa kazi nyingi?
Naweza sema ya kwamba Malesi ni mama, mama wa watoto wawili ambao ni mmoja anaitwa Emmanuel na wa pili anaitwa Victor Amani.
Wow.
Na niko na mume mmoja ambaye tulipendana tukaoana. Alioleka kama ningali kijana mdogo msichana, lakini saa hii naweza sema naelekea. Yeah, na nashukuru Bwana kwa hiyo yote.
Asante. Wewe ni mwimbaji.
Yeah.
Apart from gospel, is there anything you do?
Yeah. Yeah, I only do gospel in my music. Wanafanya gospel, naimba nyimbo za kumtukuza Bwana, za kumwabudu.
Unafanya muziki peke yake ama baada ya muziki kuna jambo lingine?
Ninafanya kazi pia. Yeah.
Unashikanishaje kazi, uimbaji, mume yuko pale, watoto ndo hey! Mama ni mama, unashikanishaje?
Mama ni mama kabisa. Hizi vitu zote ukiweka kwa Bwana yote inawezekana. Yeah. Kwa kazi unaenda unafanya kazi, unarudi kwa nyumba. Ukisharudi kwa nyumba ushughulikie mume, ushughulikie watoto. Ukishashughulikia watoto, familia ikishakuwa settled, tena unatoka unaenda kanisani. Ukishaenda kanisani mambo yanakuwa sawa.
Na wanasema waume ndo wanafanya kazi sana kuliko wanawake. Hiyo si ndio? Asante sana Malasi, tunashukuru sana kwa kuweza kujiunga nasi na jinsi kwamba uko nyumbani. Mtazamaji, ndani ya studioni zetu tunaye Manase Malase Malesi.
Malesi.
Oh my God, wacha nisiulize hiyo ni ya wapi, maana sijaisikia, lakini tunashukuru sana kwa kuweza kujiunga nasi jinsi kwamba uko nyumbani.
Yeah.
Wimbo ambao umetoka, tuanzie pale. Ulifanya huo wimbo kwa nini? Kwa sababu gani? Kipi ambacho kiliweza kufanya ukatoa mziki kama huu?
Yeah, naweza sema ya kwamba actually nyimbo kutoka mbali, na wakati unapoimba, either unaimba ushuhuda yako, kitu ambacho umepitia, kitu ambacho umeona, ama Mungu amekuletea katika ndoto, unaona, ama Mungu ameachilia hiyo wimbo katika moyo wako. Sasa hiyo wimbo ambayo nimeimba kwamba nataka kumwabudu Bwana ni kwa sababu ya makuu ya Bwana juu ya maisha yangu. Nilikuwa nimeona Bwana akitenda mambo mengi. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa mgonjwa, singeweza kutembea, miguu ilikuwa imefura, na nikaimba huyo wimbo ambao unasema kwamba nataka nikuabudu Bwana. Ni kwa Sababu matendo ya Bwana ilikuwa makuu juu yangu. Kwa maana ukiangalia Bwana amekutoa kutoka chini, mahali miguu ilikuwa imefura, mwili imekataa, lakini Bwana akakuinua, ukatembea. Hilo ni jambo la kumwabudu Bwana.
Hatukusikii vizuri, utatuwekea samani kidogo. Tunashukuru, asante. Kwa hivyo niweze kusema kwamba nyimbo zako unatoa kulingana na jinsi kile ambacho umepitia.
Kile ambacho umepitia na kile Bwana amenitendea.
Umetoa nyimbo kama ngapi kufikia hapo?
Yeah, kufikia hapa nimetoa nyimbo kama, niliimba nyimbo 8. Na ambazo nimefanya video shooting ni nyimbo 6. Kumaanisha kuna zingine mbili ambazo bado sijamaliza.
Na kwa nini hujazifanya zile nyimbo? Changamoto ipi ilifanya usifanye ile video?
Changamoto zilikuwa mingi. Nakumbuka wakati nilienda studio, nilikuwa sina chochote. Nilikuwa sina pesa, nimekaa sina anything. Nakumbuka kuna mtu aliniencourage. Wakati nilienda studio kuna mtu alinipeleka. Akaniambia kwamba you can do it. Mahali penye alinipeleka, yule mwenye alinipeleka akanikubali jinsi nilivyo. Wakati nilirekodi hizi nyimbo zilikaa kwa studio sana. Nilikuwa nalipa pesa kidogo kidogo tu mpaka wakati nilimaliza. Yeah, challenges zilikuwa mingi. Kwa pesa nilikuwa nimeitishwa singeweza kwa support ule time. Yeah.
Kuna mtu ako pale, this is your camera. Kuna mtu ako pale anauliza, wewe ulipata mtu akakushika mikono, na kwa yule ambaye hajapata mtu unajua kuna wengine wanaingia kama mwimbaji, mume anakuambia aha, kama unafanya muziki jipange na muziki yako. Na kuna yule mtu ambaye anahitaji kufanya muziki, anasema ningependa kufanya muziki lakini sina wa kunishika mkono, ama labda anataka kufanya muziki lakini mume amemwachilia. Unaweza kumwongeleshaje?
Actually naweza sema ya kwamba saa zingine hii mambo haikuangi rahisi. Na wakati unapojipeana mbele za Bwana, Mungu atakuconnect kwa mtu. Kwa hata wakati nilianza mimi nakumbuka ilikuwa so difficult. Hata nilikuwa nashangaa bwanangu atakubali kweli niende kurecord songs. But nakumbuka kuna wakati tuliongea. But by the way, hata yeye alikuwa hana. Tukianza alikuwa hana. Mimi sina. Sasa akaniuliza tutaweza kweli? Nikamwambia mambo yote yanawezekana kwa Bwana. Akaniambia basi jaribu. Ule wakati nikianza nakumbuka nilikuwa na shilingi ngapi? Shilingi 1000. Na nilikuwa nimeitishwa around 60,000.
60.
Yeah.
Then you have 1,000.
I have 1,000. Sasa nilikuwa nauliza hizi pesa zitatoka wapi? Na nikapata mtu akaniambia unaweza toa tu cards. Katoa na watu wakanisupport. Kunisupport hata kupata si kupata ile ilifika. Kwenda kwa studio, huyo akaniambia I'll stand with you. Lipa polepole mpaka umalize. Kumaanisha Mungu alinidirect mahali ambapo at least nitapata kitu ya kufanya.
Kwa hivyo tuweze kusema kwamba kufikia hapo na nyimbo zaidi ya tuseme 10 na kitu. Wimbo wako wa kwanza ulikuwa unasemaje?
Wimbo wangu wa kwanza actually nilizichanganya, but ile wimbo tu ya kwanza ambaye hata niliimba nikiwa shule, by the songs zangu nilianza kupata nikiwa shule, nikiwa katoto kadogo. But nilikuwa nimeziweka, ilikuwa Asanti Baba umenipatia uzima wa milele.
Kwa nini? Na ulikuwa mtoto mdogo. Kuna watoto ambao hawajui uzima wa milele ni nini. Kipi kilifanya ukasema uzima wa milele?
Ni Mungu alinipea hiyo wimbo. Ni Mungu alinipea kabisa. Ule wakati
Hebu tuimbie tujue kama unajua kuna mtu anaweza sema kitu na sio hicho. Hebu imba tu tusikie kidogo.
Inaimba asante, asante Baba umenipatia uzima wa milele.
Wow. I like that tune.
Yeah.
Yenyewe unaweza zama na hiyo tune ambayo umeimba. Na katika muziki ambao umefanya na katika nyimbo ambazo zako umezifanya zikiwa hivyo, ni changamoto ipi kubwa ushikutana nayo ukajihisi kwamba muziki kama safari ndio hii, sijui kama nitaweza?
Actually kuna challenges katika muziki. Kuna wakati mwingine unaona kama uko na target, unataka mahali fulani, umeexpect utafanyiwa hiyo kitu, hiyo kitu unakuwa disappointed. Sasa kuna wakati mtu alikuwa ameniambia kwamba nitakupea pesa fulani ili ya kwamba uende uimbe. Inafika ule wakati unapata hizo pesa hakuna. Alafu unapata vikwazo mingi. Unapata mtu anakuuliza kwamba hii nayo utaweza kweli? Hautaweza. Unaona, usipokuwa na mwito actually uta give up. Ni kwa maana mtu anaona ya kwamba utakuwa mzigo. Unaona?
Lakini challenges zikawa mingi, mara unakutana na mapastors wanakudisappoint, wanakuambia hii kitu hautaweza, unakutana na wengine wanakuencourage. Sasa unapata usipokuwa na moyo kama mtu ambaye umeitwa na Mungu, huwezi make up kwa uimbaji.
Na niweze watu ambao kama ukikutana na wao unachukua hatua gani kwao? Maana kuna watu wanakasirika, unakasirika na huyo mtu, wewe mwenyewe unakasirika, unasema sitaendelea na muziki. Huwa unachukua hatua gani?
Actually, as a human being, utakasirika hata urushe mikono. Hata zingine unapatanga wengine wameanza kubadilishana maneno, unaona? Lakini ukijipeana mbele za Bwana, vile nimekuambia mara ya kwanza, uombe kama ni kazi ya Bwana. Unajua kuna watu wengine tumechukulia uimbaji kama kibarua. Unaona? Tunataka tuimbe tupate pesa. Tunataka tuimbe tuinuliwe, tukue tunaonekana pale juu, tuko na pesa. Lakini uimbaji ukiweka kama ministry ambayo unamtumikia Mungu, imagine vitu zinakuwa sawa. Hata huyo mtu akikudiscourage, unaenda chini unamuombea, unamwambia Mungu, msameni kwa maana hajui atendalo. Unaona? Na wakati unapomwombea unapata Mungu amekutengenezea njia mahali pengine.
Wow.
Yeah.
Ni kipi ambacho huwa kinakusukuma sana kwenye huduma? Unajihisi kwamba I have to praise God.
Ni mambo mengi. Imagine, kumbuka penye hata wewe Mungu amekutoa. Unaona Mungu akikutoa mahali. Unapofika mahali unaona hata you can't give up. Huwezi give up kumtumikia huyo Mungu. Unaona? Aya, ukiangalia tu the creations of God, hizi vitu Mungu ameumba, hata wewe unakuwa tu na hiyo msukumo. Unaona? Ukiangalia tu vile Mungu huwa anakupea nguvu, amekuponya. Unaona? Mara ya kwanza nimekuambia niliponywa mahali penye hata sikuwa na imagine. Ukiangalia hizi miguu zilikuwa zimefura. Unaona? Mpaka unapata hiyo msukumo yenye huwezi acha huyu Mungu na huwezi kosa kumtumikia huyu Mungu. Ni kwa maana kama si Mungu aliyekuponya basi sio shetani. Si ni Mungu. Yeah.
Asante, tunashukuru. Haya, kwa hivyo tuweze kusema ulikuwa umefura miguu ama ulikuwa unapeana mfano?
Nilikuwa nimefura miguu dadangu.
Ukawa huwezi tembea.
Singeweza kutembea.
I think this is a testimony.
Alafu another thing, wacha nikwambie, nilikuwa nimedharauliwa. Ile ya kwamba people used to think that I cannot get married.
Wow. Then walitupa kuona kwa mkono.
Walistuka wakiona that to make it worse, in our family, this I was the first person kuwekelewa pete kwa mkono.
Wow.
Is that not God?
Is God.
It is God.
Thank you. Mtazamaji, utasemaje? Kumbuka nambari ya simu ni ambayo unaitazama kwenye runinga yako na pale kwenye mtandao wa Facebook. Tunazidi kuwasiliana, kipindi kikiwa ni cha Destiny Show hapa ndani ya Nisi TV. Kwa hivyo mtazamaji, kwa wale wote ambao wanaendelea kuzungumza nasi, tunaendelea kumpata Malesi.
Yeah.
Ambapo anaendelea kutupatia shuhuda na kumbuka tutazidi I think we have she has a testimony na atakuwa anatupatia ule ushuhuda. Sio jambo la kawaida. Vile amesema kuna watu wanaingia katika uimbaji, na ni swali ningekuuliza lakini ukanitangulia. Kuna watu wanaingia katika uimbaji kama jinsi nilisema hapo awali, wanaingia kwenye muziki lakini wanaingia kwa sababu ya pesa, wengine kwa sababu wanataka kujulikana, wengine sijui nisemeaje. Lakini mtazamaji, kuna watu wanaingia katika huduma kwa sababu ya kile Mungu amewafanyia. Wengine wanajisukuma katika huduma kwa maana wanajua wametoka mbali. Wewe mtazamaji, unafanya mziki kama njia gani? Una kipi kinakusukuma kwenye mziki? Kama vile Malasi ametuambia kwamba yeye kulingana na pale ametoka, anajisi tu amtukuze Mungu. Lako ni lipi? Tujibu kupitia nambari ya simu ambayo ni 0745849622. Kwenye mtandao wa Facebook kumbuka ni Nisi TV, tuko kwenye Instagram na pia tuko kwenye Twitter. Kwa hivyo mtazamaji, kwa sasa tunameza mate kidogo, na ndipo baada ya muda usio mrefu tutakuwa tunarudi na maswali mengi zaidi, ambapo pia baadaye atakuwa anaweza kutudanzia tuweze kujua huyu anainua mikono ni yeye ama ni mwingine tu tunaona. Kwa hivyo usiende mbali, endelea kuwa nasi, wacha tupate wimbo wa wema. Usiende mbali.
Mti, lakini kwa neema yako umenifanya mwana. Kama si wewe Jehova, singalikuwa mtu, lakini kwa neema yako umenifanya mwana. Uhimidiwe Mungu wangu, uhimidiwe milele. Uhimidiwe Mungu wangu, uhimidiwe milele. Uhimidiwe Imenisafisha mimi, imenifanya mwana. Uhimidiwe Mungu wangu, uhimidiwe milele. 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 Wanisemao watachoka na usiku watalala, nuru yako ndani yangu yangaza milele. Wanisemao watachoka na usiku watalala, nuru yako ndani yangu yangaza milele. Uhimidiwe Mungu wangu, uhimidiwe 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 milele. Uinuliwe Mungu wangu, ninakupa sifa yawe, uabudiwe El Shaddai, wewe ni mwema, ni wewe umeinuliwa Baba. We lift you Jesus, inuliwe, tunakuheshimu, uheshimiwe Yawe, uabudiwe Adonai. Uhimidiwe Mungu wangu, uhimidiwe milele. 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 Uhimidiwe milele. Adonai, uhimidiwe Baba yangu, uhimidiwe milele. Hallelujah. Wewe ni mwanzo tena mwisho milele. Wewe tumaini maishani mwangu Jehova, uhimidiwe milele. El Shaddai, ninakupa sifa zote na utukufu. Hallelujah. Jina lako limeinuliwa juu Mfalme, ni wewe mwanzo tena mwisho.
Ambao anaendelea kuzungumza nasi, kumbuka kwenye studio tunaye Malesi ambapo anaendelea kutupatia message na pia anaendelea kutuelimisha kwa wale ambao wanafanya mziki. Na kumbuka miziki ziko tofauti tofauti. Sasa pia yeye atatueleza kwa nini hakuweza kuchagua kufanya mziki wa aina nyingine, bali akachagua kufanya gospel. Lakini tayari ametueleza mengi zaidi, akatuambia pia anajisukuma kwenye mziki ama anajituma kwenye mziki kulingana na yale aliweza kuyapitia, ndio yanafanya aweze kufanya mziki. Malasi, turudi tena kwenye maswali. Mbona hukuamua kufanya mziki kama secular mziki? Sasa kufanya mziki aina nyingine, ukaamua tu kufanya gospel.
Najua naweza sema ya kwamba saa zingine gospel it's nice. Yeah. Unajua gospel hata wewe sahii ukiimba sexual music, unaona hata mimi nikiimba hapa gospel utasikia inakukuza. Unaona? Lakini hizi secular music kuna watu wengine haikuzi. Maybe itakuza tu wale watu wenye wako ulimwengu, unaona? Na tena saa zingine unaona tena tukienda kwa gospel music unaona wako huko. Kumaanisha wako huko wanaimba sexual music but haiwapambi sana, hata haiwafurahishi. Wako huko ni kwa sababu wa saa zingine tuseme wameitwa huko na shetani, unaona? Most hata wafanyi kupenda. Unaona hata wakati wanarudi huku wanaona wanapambika. Cause huku by the way ni kuzuri. Ukiwa kwa Mungu ni kuzuri sana kushinda kuimba hizo zingine. Cause unaona hizo zinasikika everywhere. Unaona? Sasa hata ukienda kwa basi inasikika, lakini si sexual music ziko tu specific places. Si kwote. Yeah.
Asante. Lengo lako ni lipi kwenye muziki?
Lengo yangu vile nafanya, so at least unajua what you do utapata taji. Unaona ile kazi ambayo unafanya utapewa reward kulingana na hiyo kazi ambayo unafanya. Unaona mimi sasa ni sababu namtukuza Bwana. Nikimtukuza Bwana hiyo taji nitapata. Lakini sipomtukuza Bwana taji hakuna mahali itatengenezeka. Ndio unaona hata hii music nafanya nikijua kwamba hata wakati nitakapoenda mbinguni there is a reward for it. Yeah.
Wow. Na tumaini lako ni uweze kufikia watu kama aina gani? Unajua kuna watu hawasikizi Kiswahili, hawaelewi, hawaelewi mother tongue yako, lakini kuna wengi wangependa kusikiza anafanya muziki aina gani. Lengo lako ni lipi na ungependa kufikia watu kama wangapi? Na 1 to 2 3 years to come unaona utakuwa wapi mbali kimuziki?
Actually muziki yangu nikifanya nataka ifikie kila mtu. Ndio unaona mi most huwa siimbi Kiluhya. Because naweza imba Kiluhya but mi huimba Kiswahili ili ya kwamba Kiswahili na Kiingereza itafikia kila mtu. Kila mtu atasikia. Ukiwa India utasikia, ukiwa Amerika utasikia, ukiwa Kenya utasikia. That's why mimi huwa siimbi our mother tongue sana, because nataka kufikia kila mtu asikie the message in the song. Unaona, nisipofikia kila mtu sasa watu wataenda wakiuliza. Sasa unaona most ndio unaonanga watu wakiimba wanataka wafanye nini? Waweke mkalimani, I interpret the song. Unaona? Sasa mimi song zangu huwa nachanganya, naimba Kiswahili, naimba Kiingereza. Actually that's my language.
Utaki kufikia watu wa nyumbani waweze kusikia lugha ya mama, hata kama ni moja, wangependa wasikie tu moja, wasikie kwamba enyewe.
Actually naweza sema unless Mungu anipe moja. Kama kuna wana ashanipea. Yeah.
Na nyimbo zako unaziandika wakati gani?
Actually naweza sema
Ama zinakukuja wakati mgani? Ama labda kunaye anayekusaidia kuandika mziki wako?
Actually mimi huwa sisaidiwi na mtu ama mimi huwa siandiki wimbo kwa kitabu. Ati vile mtu anachukua wimbo anaandika kwa kitabu, hapana, mimi huwa siandiki. Watu wamepewa neema tofauti. Mimi neema yangu naweza kuwa niko na wewe hapa na Mungu ana drop a song on my heart. Huwa naambia Mungu kama hiyo wimbo unataka niimbe, wacha tu ikae ndani yangu. Na sitaiandika mahali, itakaa tu hivyo mpaka siku nitakuja kurekodi. Ama nisikie preacher is preaching, akishamaliza kuhubiri nasikia song in my heart, hiyo wimbo itakaa tu hapo, na siandikangi wimbo yangu bila mtu huandika kwa kitabu.
Hata kwa simu kurekodi, labda isipotee.
Hata kwa simu huwa sirekodi. Mi huwa naona Mungu amenipea neema tofauti. Yeah.
Asante. Kuna mtu ambaye anakutazama anajiuliza kwamba unaweza kufanya kolabo, na kama unafanya kolabo, jukumu lako ni lipi ambalo huwa unalichukua kule mtu, ama kiwango kile ambacho unahitaji kifedha ni hatua gani? Maana kuna mtu anakwambia mimi simamia nguo zangu, mavazi yangu, simamia nywele zangu, simamia sijui pesa, simamia penye nitaenda na ninataka tushutie mahali fulani. Lengo lako ni kipi ambacho, hatua gani huwa unachukua labda, ama have you ever done any collab? Ama do you have that plan? Na if you have the plan, ama mtu akikuhitaji utachukua hatua gani?
Actually naweza sema sijaifanya collab na mtu akiniita huwa sikatai, hata siwezi kataa. Akiniita, akiniambia vile anataka tufanye, naweza enda. Na sinanga condition. Mimi ni mtu yule simple, cause tuko hapa ku raise one another.
Wow.
Huwa siweki condition. Ya huwa niliambia Mungu ya kwamba Mungu, hizi nyimbo zangu hata ninapoimba nataka nifikie wengi na nisikose fare. Nipate pesa kila wakati ya kwenda kusupport wengine. Na mtu akijisikia anataka kunibariki, it's also same. Si ati nimewapea limit. Unajua naweza kuja kwako useme dada nataka nikubariki, sikatai. Lakini kama hauna wacha kujifinya. Tuko hapa kubariki Mungu. Na kama uko nayo dada, so nipe hata mimi nibarikiwe. Kama hauna, wacha nikusaidie hata wewe uinuliwe.
Asante. Labda ueleze mtu ambaye anakutazama, ambao wanafanya muziki, wanahitaji nini kufanya huduma katika muziki wa uimbaji? Kabla hatujamalizia, maana naona muda wetu umebaki kidogo.
Yeah, kila ambacho naweza sema ni kwamba Kila ambacho naweza sema ni kwamba kuna kitu ambacho tunahitaji maishani mwetu sisi ambaye tunafanya huduma, ama wewe ambaye ungali hapo unataka kufanya huduma.
Tangalia kamera yako tafadhali.
Kitu ya kwanza ni kujipeana kwa Mungu. Ukishajipeana kwa Mungu, wacha Mungu akutumie. Na Mungu akishakutumia atakuongoza. Na usianze muziki yako ukifikiria ati utapata pesa. Kuna challenges mingi. Unaweza pata ama ukose. Lakini kitu ya maana ni kwamba mtukuze huyu Mungu na hizo nyimbo zako. Wacha kuanza ni kwa sababu umeona Mildred anaimba, hata wewe unaweza imba. Kila mtu ako na mwito wake. Kwa hivyo ukitaka kufanya huduma, focus. Anza na Mungu na huduma yako itaenda mbali.
Asante. Thank you so much Antonio Antozo anasema watching from and loving the show from Qatar, barikiwa baraka kwenu. Thank you so much. Anasema one more grace auntie, God bless you. Anasema ni huyo ni Sharon Bob. Anasema ni Vicky Onko. Anasema hallelujah. Caro Mehako anasema watching. Ni Monica anasema salimia mgeni nazidi kufanya huduma. Thank you so much. Faith anauliza kwamba alikuwa ameshajibu hilo swali, unafanya kolabo na pia tunaweza fanya hiyo Kiluhya hata kama ujui nitakufundisha. Thank you so much. Asante sana. Pia Masi anasema niko locked sana. God bless you my sister, na uzidi kufanya huduma. Ushaienda kwenye mkutano ukadharauliwa na watu? Hilo ni swali ameuliza. Na kama ushaenda kwenye mkutano, ni kipi ambacho kilikutia nguvu kusimama mbele ya umati? Thank you so much. Anasema truthful doing so well, Mungu ni wa baraka. God bless you Lani. Mtazamaji, sasa tutaweza kumeza mate kidogo ili tuweze kukaribisha mgeni wetu, tuweze kujua kwamba ni yeye anasimama pale akidansa ama tunaona tu picha. Na hizi miguu ambazo anatuambia, na soon we are going to bring her kwa interview zetu za testimony. Tutakuwa tunaweza kumwalika. You are very welcome. Labda utaweza kuguza mtu ambaye ameumia lakini aamini kwamba anaweza pona. Kwa muda usio kwa mrefu tutakuwa tunarudi na mengi zaidi. Na asante sana Gospel Crew anasema she's our member. God bless you. Kwa muda usio mrefu mtazamaji, tutakuwa tunarudi, usiondoke mbali, na tutakuwa tunaweza kusomea our verse Bible, na then from there tutakuwa tunaomba na kwa wote ambao wameweza ku request na kwa yote ambayo tunaendelea kuzungumza na Karo, kabla na Amalesi, kama hatujatoka, labda kuna mtu anauliza unajitaja labda kwenye Facebook, Twitter na Instagram, tunaweza kukupataje labda kama mtu anakuhitaji?
Ya, kuna mtu ameuliza hapo swali. Sijui kama umeona hiyo swali. Ameuliza, nishaidharauliwa nikiwa kwa mkutano. Actually it is true. Kuna wakati hata nilikuwa nanyang'anywa microphone nisiimbe. Unanyimwa microphone cause wanajua ukishika hiyo microphone what will happen next. Cause mimi huduma yangu nafanya ikuze watu. Nakumbuka kuna wakati it's only a pastor heard me singing. Na tulikuwa tumeenda na msichana mwingine, yeye alikuwa ameitwa kama guest singer. Mimi sio guest. Mimi nilikuja kutembea kwa mkutano. Kuja kutembea kwa mkutano, yeye ameitwa kama guest aimbe. Akaimba, akamaliza. Kumaliza mimi nikapewa microphone. Wimbo tu moja, watu wako chini. Sasa ikawa watu wanashangaa, huyu hakuwa guest, huyu alikuwa ameitwa tu yule mtu wa kawaida. Na kwa nini ameimba tu sauti pekee imetuangusha? Na huyu ameimba hata hatujasikia kitu. Kwa hivyo wacha huduma yetu itoke ndani ya mioyo yetu. Tusifanyie huduma kwa ulimi ama tusifanye kufurahisha mtu. Fanya ukijua unafanyia Mungu. Kama unafanyia Mungu utaenda mbali.
Thank you. Kupata mitandao ya Facebook.
But nasema bado sijajiweka kwa Facebook, but kwa YouTube utanipata ukiandika tu majina yangu tu, Mildred Malesi.
Oh, hajasikia vizuri, tueleze hizi sio kamera.
Ya, kwa Facebook bado sijajiweka, lakini kwa YouTube ukinitafuta, tafuta Mildred Malesi. Malesi huwa inaspeliwa Malesi. Mildred ni Mildred. Na Bwana atawabariki.
Asante sana. Asante, tunaendelea kubarikiwa. Tutakuwa tunarudi kwa muda usio kwa mrefu mtazamaji, na tutakuwa tumekuandalia mengi zaidi. Usiondoke.
Asante Baba, umenipatia uzima wa milele. Mijeledi mingi ulitandikwa ili nipate uponyaji. Asante, asante Baba, umenipatia uzima wa milele. Mijeledi mingi ulitandikwa ili nipate uponyaji. Asante, asante Baba, umenipatia uzima wa milele. Kati ya miiba uliwekewa ili nipate taji ya uzima. Asante, asante Baba, umenipatia uzima wa milele. Kati ya miiba uliwekewa ili nipate taji ya uzima. Asante, asante Baba, umenipatia uzima wa milele. Kati ya miiba uliwekewa ili nipate taji ya uzima. Asante, asante Baba, umenipatia uzima wa milele. Kati ya miiba uliwekewa ili nipate taji ya uzima. Asante, asante Baba, umenipatia uzima wa milele. Asante, asante Baba, umenipatia uzima wa milele. Asante, asante Baba, umenipatia uzima wa milele. Umenipatia uzima wa milele. Umenipatia uzima wa milele. Yesu umenipa mimi uzima wa milele. Wewe umenipatia uzima wa milele. Wewe sina shaka kamwe, kwa kuwa umenipatia uzima wa milele. Sina woga kamwe, kwa kuwa umenipatia uzima wa milele. Sitingiziki, kwa kuwa umenipatia uzima wa milele. Yesu, sina shaka kamwe, Baba umenipatia uzima wa milele. Wewe wanitosha. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Elishadai, Elohimu, Ebeneza, Imanueli, umepewa majina tamu, imepita majina yote. Elishadai, Elohimu, Ebeneza, Imanueli, umepewa majina tamu, imepita majina yote. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Twakusujudu, twakuabudu, twakuinua, twakutukuza. Unastahili heshima zote, uketie kwenye kiti cha enzi. Twakusujudu, twakuabudu, twakuinua, twakutukuza. Unastahili heshima zote, uketie kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni wewe Bwana, Umetumisha Mwokozi Yesu, umetakasa kwa damu yako, mamlaka ni yako Bwana. Umeokoa, umekomboa, umetumisha Mwokozi Yesu, umetakasa kwa damu yako, mamlaka ni yako Bwana. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni wewe Bwana, uketiye kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni wewe Yesu, umeketi kwenye kiti cha enzi. Tunakupa sifa, tunakuinua Jehova, ukisema hakuna wa kuabudiwa, hakuna wa kutukuzwa ila ni wewe tu. Pokea sifa. Haleluya, Emmanuel, wewe ni Mungu pamoja nasi. Tunakupa sifa na utukufu. Ni wewe mwanzo tena mwisho. Umetuzunguka, tunakuinua Jehova. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, wema wako umetuzunguka. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, wema wako umetuzunguka. Ni ngome yangu tena ni mwamba wangu, siogopi wala sitingiziki. Majaribu mengi umeondoa, vita vingi umetupigania. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, wema wako umetuzunguka. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, wema wako umetuzunguka. Wewe mwanzo, Mungu tena mwisho, nguvu zangu tena ni tegemeo. Umetukuka mfalme wa wafalme, hulinganishwi na miungu mingine. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, wema wako umetuzunguka. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, wema wako umetuzunguka.
Kwenye kipindi cha Destiny Show tumedance, tumekatika, tumecheka, tumesweat. Hey, nakwambia show ilikuwa sana, ilikuwa fiti sana na tunashukuru sana mtazamaji. Thank you, thank you, thank you so much kwa wote ambao wanaendelea kusupport kipindi cha Destiny Show, kwa wote ambao wako pale kwenye Facebook wametuma jumbe zao, kwa wote ambao mtazamaji wanatuma jumbe zao kwenye Instagram. Asanteni sana kwa wote ambao wanaendelea kujiunga nasi. Kumbuka, tell a friend to tell a friend to tell a friend about Nissi TV, about Destiny Show, ambapo mtazamaji wengi wanabarikiwa, wanainuliwa na wanapata nguvu kupitia kwenye kipindi cha Destiny Show. Ikiwa siku ya leo mtazamaji, basi tumekuwa na kipindi cha Africa Music, tumekuchezea nyimbo tofauti tofauti. Kesho unajua ni siku gani? Siku ya TBT. Adamu na Hawa walitenda. Kesho tuko hapa na Karona mtazamaji, tutakuwa tunakupatia nyimbo kali kali zile zilizopendwa na wazee na zile zilizopendwa. Kuna watu ambao wanapenda mziki za kale kidogo, na kuna swali napenda kuuliza mtazamaji, ukiangalia nyimbo za sasa na awali kidogo, kuna wengine wanasema wanapenda zile ambazo zinachangamsha, lakini hapo kesho mtazamaji, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunakutana na nyimbo za TBT hapa kwenye kipindi cha Destiny Show. Kumbuka kipindi hiki mtazamaji kinakukujia kila siku kuanzia saa 8 mpaka pale mida saa 10, ambapo tunakuchangamsha, tunakuencourage na kama kawaida tunakusomea Biblia, tunaomba pamoja, maana sisi tunataka kuleta umoja katika kipindi cha Destiny Show. Kwa hivyo kwa sasa mtazamaji, ningependa tuweze kusoma Biblia yetu na pia pale tutakuwa tunaweza kubarikiwa, na baadaye pia mgeni wetu kwa sababu ameokoka atakuwa anatufungia kwa maombi. Basi tusoma kwenye kitabu cha Colossians 3:17 ambapo inasema, and whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus. Give thanks to God the Father through him. Nitarudia tena Colossians 3:17 inasema, and whatever you do, kumbuka kile ambacho unachokifanya, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus. Give thanks to God the Father through him. Kile ambacho unakifanya mtazamaji, kiwe kinakuumiza ama kikuumizi, always remember there is God. Usikate tamaa. Kwa wale ambao wanafanya muziki, usikate tamaa. Kwa wale ambao umeitwa katika wito wa kuhubiri, kuna wengi wanahubiri kupitia barabarani, usikate tamaa. Trust God na atakusaidia na atasimama na wewe. Kwa sasa mtazamaji, kwa maana muda wetu umetupa kisogo, tukutane kesho kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuweza kufunga kipindi chetu kwa maombi. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0745 849622 na pale kwenye mtandao wa Facebook ni Nissi Television. Pia you can follow me Juliet Nzusio pale kwenye Instagram Juliet Nzusio. Pia kwenye Instagram tuko Nissi Television. Tafadhali wasiliana nasi, na sisi tulisema kwamba huwa hatuna ubaguzi. Tutaomba na kwa Mwenyezi Mungu tutakutana hapo kesho. Tunaomba tuombe tafadhali.
Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunalitukuza jina lako, tunakuabudu, tunakuinua, tunasema wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine ila ni wewe peke yako. Asante ni kwa sababu ya umbali ambao umetufikisha Bwana, tunasema wewe ni Ebeneza. Jina lako limeinuliwa juu ya majina yote Jehova. Tazama Bwana, ninakushukuru ni kwa sababu ya hii TV Bwana, ninawaweka mikononi mwako. Bwana, endelea kuwainua ukawabariki, ni kwa maana wewe ni Mungu. Asante ni kwa sababu ya hata watazamaji Jehova, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Wabariki, wainue, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Tunapotoka Bwana, enenda pamoja nasi, ukatufunike kwa damu ya Yesu. Makari zote tunatumia zimechovya ndani ya damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja ambaye ako mahali hapa Bwana, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Enenda pamoja nao, haribu kila mipango yote ya mwovu shetani kinyume nao katika jina la Yesu. Bomoa kila madhabahu ya mharibifu katika jina la Yesu. Bwana ni asante, ni kwa maana uko pamoja nasi. Endelea mbele yetu Bwana kama moto ulao, ukiharibu kila mipango yote ya mwovu shetani katika jina la Yesu. Asante ni kwa maana umetenda, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante sana mtazamaji, tutakomea hapo kwa sasa, lakini kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane hapo kesho. Kwa heri, jina langu nafahamika kama Juliet Nzusio.